Umetoa jogoo. Siku ukienda Chato nitakukabidhi mama yangu awe na wewe uwe baba. Haya, akamlete huyo jogoo. Alo, nende naye taratibu akamshike huyo jogoo. Jamani, si nimchukue huyo jogoo? Jogoo wa Somanga nimchukue? Wangapi wanataka nimchukue jogoo wa Somanga? Asanteni sana ndugu zangu wa Somanga.
Moja ya sababu ambazo Watanzania wengi huwa wanajiuliza kuhusu mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe. Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe ndio mimi hapa. Chanzo cha Dr. Magufuli kumpa kuku jogoo alivyosimama Somanga akitoka kumzika mzee William Benjamin Mkapa ni jengo hili lote hili. Hiki ni kituo cha afya Somanga ambacho mimi nilimuomba Dr. Magufuli baada ya kuona changamoto nyingi sana za wananchi. Dr. Magufuli alikubali pale pale, akatuahidi kisha akatekeleza, na hivi sasa tunapata huduma nzuri iliyokuwa bora, mimi na jamii ambayo inatuzunguka sana Somanga. Kwa hiyo Watanzania wengi wana mashaka kwamba kulitokea nini, ilikuwa kuwaje, sababu yake ya mimi furaha yangu ya Magufuli kumpa kuku kituo cha afya hii. Kama ingekuwa hii ni nyumba ya kawaida, maana yake ndio ingekuwa nyumba ya kwangu. Naomba Mwenyezi Mungu amjalie Dr. Magufuli kwa alipokuwepo, ampe msaada, ampe msamaha, aiweke roho yake mahali pema peponi. Lakini wakati Dr. Magufuli anajenga hii nyumba, Dr. Samia Suluhu Hassan ndio makamu wa rais ambaye sasa hivi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo toka wakati ule wa Dr. Magufuli, manake juhudi zake, jitihada zake zimo katika kituo cha afya hiki, na hivi sasa ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa huduma ambazo zinatolewa, kwa mapesa anayoyaleta katika sekta ya afya. Wananchi kama hivyo unavyoona, akina mama wamelazwa ndani, hawa ndio wauguzi wao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunamkaribisha sana Somanga na viongozi wengine wote tunawakaribisha sana Somanga, tuko salama na huduma tunayopata. Lakini chanzo cha hospitali hii mimi nilimuomba Dr. Magufuli, na ndo chanzo cha mimi kumpa jogoo Dr. Magufuli zawadi ya kituo cha afya Somanga. Wananchi eleweni hivyo, maana kuna wengine wanasema we mzee wa usalama, we mzee sijui kitu gani. Mimi mkulima mshamba tu wa Somanga hapa, sio ofisa usalama wala nini. Ndugu zangu, mimi mtu wa kawaida, mzee mzalendo